Na kukumbusha tu hii ni Shamba Hub ya Access FM Radio, na kwa mara kwanza leo naruka hapa na tunazungumza mambo mengi sana leo. Nimekwambia na kujuza kidogo kuhusiana na zao la nyanya, lakini tutazungumza kidogo pia kuhusiana na zao la strawberry, na mtaalamu wa strawberry pia yuko hapo, utamsikiliza baadaye kidogo. Hii ni nafasi kwako wewe Mtanzania au mtu wa nyanda za juu kusini kusikiliza ishu nzima za kilimo. Pale mwanzoni nilikwambia kuna jana kuna taarifa ilitoka kutoka kwa waziri wa kilimo Hussein Bashe kuhusiana na kuzirejesha zile sherehe za Nane Nane ambazo way back tunakumbuka mwaka jana hazikuwepo. Lakini taarifa hizi ni zile zinazosaidia kuongeza mnyororo wa thamani katika mazao ya mboga na matunda. Kwa maana hiyo, taarifa kuanzia maandalizi ya shamba, yani ardhi, kilimo, na aina yote ya mazao yanayohusika, madawa, mbegu, viatilifu tofauti tofauti, basi utapata kuvijua kupitia Shamba Hub. Na kwa mara ya kwanza kabisa taarifa hizi zinakujia kupitia 101.9 Access FM. Mimi naitwa Innocent Josia, tutakuwa na Plaxeda Mbulu kukuletea taarifa hizi za kilimo. Huna sababu ya kuikosa Shamba Hub kila siku ya Ijumaa saa 12 kamili mpaka saa 1 kamili. Na leo kimsingi nzuri sana ambayo baadaye tutakuja kuizungumzia kidogo. Tunajua mwaka jana aliyekuwepo waziri wa kilimo anaitwa Adolf Mkenda alisitisha sherehe za Nane Nane, na kama unakumbuka mwaka jana hazikufanyika, lakini sasa hivi Hussein Bashe ameona kuna kila sababu ya kuirejesha hii. Lakini tutazungumza vitu vingi sana. Ametoa pia maagizo kwa maafisa kilimo kwamba nini wanatakiwa kufanya, lakini kikubwa pia tutakuja kuangalia namna ambavyo kilimo kilivyokuwa kinatija sana kwa Tanzania. Litume kupitia 0739 109 109. Taarifa hizi tutakuunganisha na utaendelea kushare na sisi. Yes, karibu sana Victor.
Kwanza kwa kipindi hichi ambacho tupo katika mwezi wa kwanza, ni kipindi ambacho wakulima wengi wa nyanya huwa wanapata changamoto kubwa sana katika uuzaji wa mazao yale, kwa sababu kipindi hichi ndio hichi ambacho mvua zinanyesha sana, na kipindi hichi ndio kinapelekea mazao mengi sana kuharibika kutokana na kwamba yale ni mazao ambayo huwa yanahitaji sana umakini wa hali ya juu katika kuyakea, yani kuyatunza kipindi hichi ambacho mvua huwa zinakuwa zinanyesha nyingi.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku nakuta kipindi hichi mazao yanaharibika sana.
Hizi ni baadhi tu ya changamoto kwenye kilimo. So mnafanya jitihada gani kuhakikisha kwamba kilimo chenu bado kinaendelea kuwa na tija?
Elimu au watumie sana ujuzi walionao, aidha kupata kwa wale maafisa kilimo. Huo ujuzi utawasaidia sana katika kuepukana na changamoto ambazo zinaweza zikawakumba kipindi hichi. Kwa mfano mojawapo ni kwamba ukiwa kama mkulima wa nyanya unashauriwa sana kipindi hichi kutumia mbegu ambazo zinastahili hali kama hii ya mvua.
Okay. Katika ile mnyororo wako wa kufanya biashara ya nyanya, ni watu gani wa msingi ambao unawatumia kupata ushauri ili hayo mambo yaende?
Katika miaka ambayo nimelima hii zao la nyanya, nimetumia wataalamu wengi sana katika kuhakikisha kwamba ninazalisha katika ubora. Ninao wataalamu maafisa kilimo wanaonizunguka, lakini pia ukiachana na maafisa kilimo, pia ninao makampuni ambayo huwa nayo yamekuwa yakinisaidia sana katika kupata taarifa muhimu kuhusiana na kilimo cha nyanya. Ninayo kampuni ambayo nafanya nayo kazi, ni kampuni ya Likoto ambayo imekuja sio muda mrefu kwa nyanda za juu kusini, na tumekuwa tukipewa mafunzo mbalimbali kuhusiana na mboga mboga na matunda, na zao la nyanya limekuwa ni mojawapo ya zao ambao lipo katika huu mradi ambao umeanzishwa na Likoto. Kwa hiyo nimekuwa nikiwatumia hao, pia nimekuwa nikitumia wakulima ambao ni wazoefu sana katika hili zao la nyanya.
Okay.
Mojawapo ya mkulima ni mkulima mmoja anaitwa Arnanuswe Mwakalinga, anafanya kazi na kampuni moja ya Boni Green Agriculture. Kwa hao wamekuwa wakifanyika kama msaada sana katika kuhakikisha kwamba anazalisha katika ubora mazao yangu ya bustani.
Na kukumbusha tu hii ni Shamba Hub ya Access FM Radio, na kwa mara kwanza leo naruka hapa na tunazungumza mambo mengi sana leo. Nimekwambia na kujuza kidogo kuhusiana na zao la nyanya, lakini tutazungumza kidogo pia kuhusiana na zao la strawberry, na mtaalamu wa strawberry pia yuko hapo, utamsikiliza baadaye kidogo. Hii ni nafasi kwako wewe Mtanzania au mtu wa nyanda za juu kusini kusikiliza ishu nzima za kilimo. Pale mwanzoni nilikwambia Kuna jana kuna taarifa ilitoka kutoka kwa waziri wa kilimo Hussein Bashe kuhusiana na kuzirejesha zile sherehe za Nane Nane ambazo way back tunakumbuka mwaka jana hazikuwepo. Kayombo, umekuwa ni mdau mkubwa pamoja na Victor na kuhusiana na hizi sherehe za Nane Nane, mnachukuliaje haya maamuzi ya Hussein Bashe?
Asante. Mimi binafsi kwanza nimefurahi sana kurejeshwa kwa maonyesho. Hitaji kutoa mafunzo ya muda mrefu, sio kwa muda mfupi, kwa sababu vijana wengi hawawezi kupata fursa hiyo kwa muda mfupi. Kwa hiyo itakuwa ni soko kubwa kwa vijana na kina mama.
Okay.
Maonyesho ya Nane Nane yakirudi kama yamerudi, yeah.
Victor, unaonaje kuendelea kutumia kama sehemu ambayo watu wataendelea kujifunza kilimo muda wote?
Ndio. Kwanza mimi nimefurahi mwenyewe kusikia sauti hiyo kwamba mheshimiwa amesharudisha hizo sherehe, lakini kipekee ni sehemu ambazo wa vijana wengi sana wanapata fursa.
Yeah.
Alafu sio vijana tu, watu kutoka sehemu mbalimbali wanachukua kama nafasi ya kwenda kujifunza changamoto mbalimbali ambazo wanaweza kukutana nazo kwenye kilimo. Kwa hiyo kurudishwa kwa hizo sherehe ni fursa mojawapo kwa vijana hata kwa wakulima ambao wanatuzunguka ili kuhakikisha kwamba wanapata elimu ambayo iko sahihi.
Jumapili tuna dakika 60 tu mpaka saa 1 kamili, tunazungumzia masuala ya kilimo biashara. Of course tunaangalia kilimo cha mboga mboga na matunda, na hii nikwambie ni platform kwako kijana ambaye ulitamani sana kuanzisha kilimo, lakini pengine ulikuwa huwezi ukapata sehemu ya kupata taarifa nzuri za kilimo. Nikwambie tu kupitia Shamba Hub basi ni sehemu sahihi kwako kijana kuanza kujifunza masuala mazima ya kilimo. Kwenye strawberry, nini shida sana ipo huko?
Kiukweli saizi hatuna shida kubwa sana kwa sababu soko tunalo la kutosha, yaani la kutosha, hata kama saizi mtu ana strawberry, wateja wapo. Kesho mzigo unahitajika, hata kesho kuanzia tani moja.
Hata kesho. Changamoto imekuwa ni nini sana kwenye strawberry?
Changamoto kubwa kwenye strawberry, jambo la kwanza ni gharama ya miche, hilo jambo la kwanza.
Okay.
Na changamoto ya pili ni usafirishaji kumfikia mteja. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana kwetu.
Okay. Ukisema hivyo ni kutokea wapi? Mashambani?
Kutoka senta ya ukusanyaji, mfano wakulima wa nyanda za juu kusini, kimsingi matunda yao mengi yanakusanywa Mbeya. Baada ya Mbeya itakia yaende Dar es Salaam, Dar es Salaam yatoke nje, aidha yazunguke pale Dar es Salaam.
Okay.
Sasa changamoto ni kwamba nikisema usafiri tunapata tabu kwa sababu tani moja huwezi ukasema utafute gari la ubaridi kusafirishia tani moja. Ni kidogo, ni gharama.
Okay.
Eneo la tani moja ni dogo, afu mafuta ambayo utatumia ni mengi sana na muda pia. Kwa hiyo kimsingi itakia tu tunatumia ndege. Lakini kwenye ndege changamoto ni gharama za usafirishaji.
Okay.
Yaani natamani sana gharama zingekuwa chini ili watu wengi wahamasike kuzalisha na kusafirisha, then hata pato la uwanja wa ndege ziongezeke pia.
Okay.
Ndio.
Nimekuwa nakufuatilia mara nyingi sana unavyoposti
Ndio.
kwa nini kumekuwa na response ndogo sana kwenye strawberry sasa hivi kwa nyanda za juu kusini? Unadhani kuna shida watu hawajaelewa sana fursa ya strawberry ama?
Kikubwa ambacho kipo ni kwamba kama alivyosema kaka Victor, vijana na kina mama asilimia kubwa wao tunapenda vitu simple, vitu rahisi rahisi vya kufanya muda mfupi sana, nikapata hela leo leo. Lakini kimsingi kwenye kilimo biashara cha matunda na mboga mboga, hasa sana strawberry. Strawberry inahitaji usimamizi mkubwa na wa karibu sana. Utatumia muda huo, lakini kiwango cha kuingiza hela ni mkubwa zaidi kuliko unavyofikiria. Mfano, kilo moja shambani ni shilingi 5,000.
Shilingi 5,000.
Shilingi 5,000 shambani. Gharama za usafirishaji na nini, hizo ni gharama za mteja. Unapata? Eneo lenye heka moja kwa siku moja unachuma kilo 350 mpaka 400. Hiyo heka moja ambayo imelimwa standard.
Eka moja.
Heka moja. Ukizidisha hapo unapata shilingi ngapi?
Pesa nyingi sana.
Unanipata?
Yeah.
Kwa hiyo kinachohitajika ni watu kufanya uwekezaji wenye tija. Uwekezaji ambao mtu anajua nawekeza pesa, baada ya siku 70 naanza kuchuma matunda. Na kwa wiki strawberry tunachuma mara 3 kwa wiki.
Kwa wiki.
Utakuwa umepata kiasi gani kama umelima eka moja tu ambayo iko very standard?
Mm.
Kwa hiyo utaona ni pato kubwa, sio dogo.
Okay.
Yaani watu wanachokiogopa, moja, gharama ya mche ni shilingi 1,000.
Mm.
Hasa nawaza hiyo shilingi 1,000, kwa heka inaingia miche mingapi?
Mm.
Heka moja inaingia miche 12,000 ambao sasa na milioni 12.
12,000. Okay.
Kuiwekeza hiyo kwenye miche, unakuja ununuaji wa nailoni kwa ajili ya kuyafunga hayo matuta.
Mm. Mm.
Strawberry zinatakiwa zizalie pasafi, yani eneo safi, kwa sababu hazioshwi mpaka zinasafiri, na maana ziko ngumu kabisa, ziko vizuri.
Mm.
Karatasi peke yake la eka moja ni milioni 1,800,000.
Mm.
Mtu anapiga hesabu, mbona kama pesa nyingi sana hivi, kwa nini nisiende kufungua duka?
Mm.
Unanielewa?
Auze jeans.
Afanye vitu vya namna hiyo.
Mm.
Kwenye issue ya usimamizi, usimamizi ni wa karibu zaidi au ni muhimu zaidi kuliko hata uwekezaji wenyewe, kwa sababu pale unaenda kuwa mwangalizi wa pesa ambazo umeziwekeza na uangalie umetumia gharama kiasi gani na unarudisha baada ya muda gani.
Mm.
Unanipata?
Okay.
Kwa hiyo ukianza kuchuma strawberry kila baada ya siku moja unatakiwa kuchuma, tafsiri yake mara tatu kwa wiki, ni ndani ya miaka 3
Mm. Ndani ya miaka 3.
unaendelea kuchuma.
Okay.
Kwa kikomo cha huu mche ulioupanda ni miaka 3. Changa ni kila baada ya siku moja.
Na unavuna kila baada ya siku moja unavuna.
Na saizi wateja uzuri wanataka mbichi mbichi, hawataki zilizoiva.
Okay.
Wateja wetu wa mbali.
Mm.
Mtu anasema bana, mimi nataka nichumie iliyoiva nusu au mbichi mbichi, iliyobadilika rangi.
Okay. Mm.
Hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hupati hasara yoyote. Kwa hiyo changamoto hii ya mbegu mimi nimekuja kuifikiria na kuitatua.
Mm.
Nimefungua kakampuni kangu ambako kanadili na uzalishaji wa miche, uoteshaji na utengenezaji wa miche bora ya muda mfupi.
Mm. Mm. Mm.
Siku 60 maua tayari yanaanza kutoka. Kwa unaposema siku 70 ni matunda.
Okay.
Unanipata?
Mm.
Na ni mbegu ambayo haishambuliwi na wadudu hovyo.
Mm.
Kwa hiyo tunakimbizana na mazingira, hali ya hewa na vitu vya namna hiyo.
Mm. Okay.
Ili mradi tu mteja akibeba mche akienda kupanda, kuna uhakika wa kile anachoenda kukiwekeza.
Kuna uhakika. Asante sana Kayombo kwa mara kwanza kabisa ndani ya Shamba Hub. Hatuzungumzi vitu vingi sana, lakini tunagusagusa tu tuangalie baadhi ya vilimo ambavyo vinafanywa na vijana wenzetu. Kuna Kayombo ambaye ni mtaalamu katika masuala ya strawberry, tunaye Victor Kasebele mtaalamu wa masuala ya nyanya. Victor, tuangalie soko la nyanya lipoje sasa? Lipoje sasa hivi?
Kwa kweli kwa kipindi hichi soko la nyanya halijakaa vizuri sana, lakini tunasema sisi ambao tumeshalima muda mrefu, tunasema nyanya huwa haiwezi kumtupa mkulima.
Mm. Mm. Nyanya
Haiwezi kumtupa mkulima.
hilo ndo nataka niondoke nalo. Nyanya haiwezi kumtupa mkulima. Ukimaanisha nini?
Inamaanisha kitu kimoja hivi kwamba tunategemea wewe uliye mkulima, ukiwa shambani kwako, ukiwa na mche mmoja tu wa nyanya, yaani kwa wastani nyanya za hybrid inatakiwa zikuzalie matunda kuanzia 50 mpaka 130 kwa mche mmoja.
Mm. Mm. Kwa mche mmoja.
Tunapiga kwa wastani kwamba katika mche mmoja wa nyanya gharama ambayo utatumia ikizidi sana kwa kiwango cha juu kwa mche mmoja itakuwa ni shilingi 700.
Mm.
Lakini tunategemea katika mche mmoja ukiwa na matunda 80, hapo umezalisha kwa kiwango cha kawaida.
Okay.
Matunda 80. Katika matunda 80 basi tupate matunda kama umehudumia vizuri, umeupa mmea wako mbolea mara 4, tunategemea upate matunda 50 yaliyo makubwa.
Mm. Okay.
Katika matunda 50 kwa soko la kawaida tunaashumu kwamba katika matunda 10 basi tunauza shilingi 500.
Mm.
Katika matunda 10 hayo ni makubwa. Tunayo matunda 50. Katika matunda 50 maana tuna shilingi 2500 kwa mche mmoja. Hakikisha mmea wako uko vizuri, umepata mbolea, umepata viuatilifu. Hichi ambacho wakulima wengi sana wanasema nyanya kipindi hichi ina bei ndogo, lakini kwa wastani huo tunaashumu kwamba kwa kipindi hichi mkulima anauza shilingi 1000 shambani.
Mm. Ushaelewa viatilifu, lakini viuatilifu hivi vyote kwenye kipindi cha Shamba Hub kwa wiki ijayo tutaendelea kuvichambua baadhi ya vitu na kukupa kidogo tips wewe kijana ambaye sasa hivi unawaza namna gani unaweza ukaingia kwenye kilimo. Alafu Kuja na matokeo kwamba kila kijana ambaye tumeanza naye sasa hivi mwaka 2022 basi anakuwa amefanya mapinduzi katika kilimo cha mboga mboga na matunda. Na si sehemu nyingine ambayo unaweza kupata taarifa, nikwambie tu ni Shamba Hub ambayo inaruka kila siku ya Jumapili saa 12 kamili mpaka saa 1 kamili. Nilikuambia pale mwanzo, kama ndo kwanza unaungana na sisi, hii ni Shamba Hub ya Access FM Radio. Kama unahitaji kupata taarifa nyingi sana kuhusiana na masuala ya kilimo, basi nenda kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, nenda kaandike neno Shamba Hub. Hiyo Shamba Hub, hiyo hub ni HUB, then underscore TZ. Shamba Hub, hub ile ina U, so A U, Shamba Hub underscore TZ. Nenda ka follow, nafikiri Victor na Kayombo mtakuwa watu wa kwanza kufollow sasa hivi hiyo page ili muendelee kupata taarifa zaidi za kilimo. Lakini kwa wewe pia ambaye pengine hauna platform ya kwenye simu janja, basi sasa hivi unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu wa maandishi ukiandika neno unganisha, unganisha, alafu hilo neno litume kupitia 0739 109 109. Asante kwa wale ambao wametuma meseji zao hapa, wengi unganisha, unganisha, unganisha. Asante sana Emily Ngaya, nimekuona pia kwenye Shamba Hub. Asante sana. Lakini nikaa nimewaza kwa haraka haraka, inawezekana pia sapoti ya hawa maafisa kilimo wetu imekuwa ngumu, inawezekana kutokana na mazingira, lakini hili pia waziri wa kilimo Hussein Bashe hakuliacha. Kuna kitu amezungumza kuhusiana na hawa maafisa kilimo ambao tunao kwenye mitaa yetu, kata yetu, vijiji vyetu. Amezungumza kidogo kuhusiana na namna gani anaweza kawawezesha wakafanya kazi vizuri zaidi. Tumsikilize hapo kwa dakika chache tutakuwa kuzungumza.
Siko mbali na Mr. Kayombo kwamba maafisa wengi wa kilimo wanakaa muda mrefu sana au muda mrefu sana wakawa ofisini badala ya kutembea mashambani. Kwa pia kama watawapa usafiri inaweza angalau ikapunguza zile kukaa muda mrefu ofisini na wakaona umuhimu wa kufika mashambani.
Okay.
Japo wengine ndio wanaweza kwenda kwenye matumizi mengine, lakini nashauri kwamba wasije wakaingia kwenye huu mkumbo, kwa sababu bado kama hawatatekeleza hilo agizo, basi kazi zao zinaweza zikawa rehani, kwa sababu tu ya kwamba wanaweza kuingia kwenye matumizi mengine na isiende kwenye matumizi ambayo yalikuwa yamelengwa na serikali.
Okay. Kwa msikilizaji wa Shamba Hub kwa mara ya kwanza, unatamani mwambie nini kijana Victor?
Mimi ninachomwambia na naomba ni mshawishi tu kijana kwamba kilimo cha mboga mboga kinalipa.
Yes.
Mimi nimemaliza elimu yangu ya bachelor 2015.
Yeah.
Niliamini, yaani ndoto yangu ilikuwa ni kwenda kwenye ualimu, lakini automatic sasa nishabadilisha direction kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo nishathubutu kuingia huko na nimeona kama wataamua kuwa serious, watatoa muda wao vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaingia katika kilimo cha mboga mboga, basi wanaweza kutoka.
Oh, okay. Yeah.
Sasa hizi kuna fursa nyingi sana. Amezungumza blaza hapa habari ya kwamba kuna uwanja wa ndege hapo, lakini sasa hizi mimi nipo kwenye timu ya Likoto, nao wapo kwenye mpango wa kujenga masoko kwa ajili ya mboga mboga na matunda.
Yeah, okay.
Endapo wakulima kipindi kama hichi watashindwa kabisa kuuza mazao yao ya mboga mboga, basi wanao fursa kwa ajili ya hilo soko ambalo linaweza ikatokea hapo Songwe.
Okay. Asante Kayombo kwa kijana huyu wa Kitanzania hususan nyanda za juu kusini kuhusiana na kilimo biashara. Neno moja.
Mimi kiukweli kilimo biashara ni fedha. Kilimo biashara ni mabadiliko ya uchumi wako.
Okay.
Kwa hiyo tuingie kwenye utendaji, tuthubutu. Siasa na maneno maneno haya ambayo tunaambiwa ambiwa mtaani sio mazuri, ila tujikite zaidi kwenye horticulture.
Okay. Horticulture. Asante sana. Tulikuwa tuna nafasi nzuri ya kuzungumza ndani ya dakika 60 tu. Tumezungumza mengi kuhusiana na masuala ya kilimo, na leo kwa mara kwanza 2022 tumezungumza mazao mawili tu. Tumetazama zao la nyanya, lakini tumeangalia pia zao la strawberry. Lakini si hayo tu, tutadili na mazao mengi sana ya mboga mboga na matunda. Tutazungumza siku nyingine kuhusiana na masuala ya carrot, tutazungumza masuala ya parachichi, hizi mboga. Basi kikubwa tunataka kijana wa Kitanzania tukupe ABC kuhusiana na kilimo biashara, na hili tumeliadhimia hapa hapa ndani ya Shamba Hub kwamba 2022 itakuwa ni mwaka wa mabadiliko kwa kijana yoyote ambaye inawezekana umehangaika kwa muda mrefu sana, Na bila kupata ajira. Tunakwambia tu katika Hot Channel, lakini amekomaa na kilimo na anaendelea kufanya vizuri katika kilimo. Mimi naitwa Innocent Josia, asante kwa kunisikiliza, lakini kikubwa ni kusisitize kwa mara ya kwanza hii, hakikisha unaendelea kuifollow ile page ya Instagram ya shambahub_tz ili uendelee kupata taarifa nyingi sana za kilimo. Lakini pia kwa wewe ambaye unatamani kila siku tuendelee kuwa na in touch, tupeane taarifa nyingi, unaweza ukatuma message, ujumbe mfupi wa maandishi kupitia 0739 109 109 ili tukuunge kwenye platform ambayo utapata taarifa nyingi sana. Nimekuona ndugu yangu kutokea Chunya, umesema nikuunge, asante sana. Na wote ambao mmetuma meseji zenu leo, basi nitaunganisha. Asante sana. Mimi naitwa Innocent Josia. Bye bye, mpaka Jumapili ijayo tutakuwa na dondoo nyingi sana kuhusiana na kilimo.